Kwa hiyo ina maana hata Biblia inakubali chuma hakina asili kwenye ardhi. Ndio maana ikaja neno kufukuliwa. Kwa kilifukiwa. Kilifukiwa wapi? Qur'ani ndio ikaja kwa usahihi sasa kueleza asili yake kwamba kilitoka angani.
Ni bahati hapa kwamba tunakaa na Ustadhi Mbogo kwa ajili ya kujadili kitu fulani kikubwa sana ambacho Waislamu wao mnadai kwamba Qur'ani ni kitabu kisicho na shaka yoyote, kwamba hii Qur'ani imeshushwa haina shaka yoyote wala tofauti yoyote. Alafu Waislamu wenyewe mnatilia mashaka Biblia. Lakini katika sayansi leo nataka nitoe kitu kimoja ambacho tunaona kwenye Qur'ani kina tofauti au tuseme kina shaka tofauti na kwenye Biblia. Tukisoma Qur'ani 57 sura ya 57:25 inasema, kwa hakika, kwa hakika tuliwatuma mitume wetu kwa dalili waziwazi na tukateremsha kitabu pamoja nao na mizani ili watu wasimamie uadilifu, na tumeteremsha chuma chenye nguvu nyingi na kwa manufaa ya watu, na ili Mwenyezi Mungu amjue anayemnusuru yeye na mitume wake kwa gaibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda. Hii ya kwanza kabisa nimeisoma katika Qur'ani, inasema kwamba chuma kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, maana yake kimetoka juu kama kimeteremshwa. Lakini sisi kwa uhalisia tunajua kwamba chuma kinachimbwa katika ardhi. Na hii nataka niitoe katika Biblia. Ayubu 28 mstari wa pili, lakini naanzia tu mstari wa kwanza ili ueleweke vizuri. Nasema hivi: hakika kuna shimo wachimbako fedha na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika ardhi na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza. Huku sitaki hata tufike, nataka tu tuishie hapa kwenye chuma hufukuliwa katika ardhi na shaba huyeyushwa katika mawe. Hakika kuna shimo wachimbako fedha na mahali wapatapo dhahabu waisafishie. Hii hapa ipo wazi kwamba chuma tunachimba katika ardhi, yani hii hatuna hata mgogoro nayo, lakini tunaona Qur'ani inasema kwamba chuma kinatoka kutoka juu, kinayeyushwa, kinateremshwa. Nikasema tuongelee kidogo, hayo sio mashaka kwenye Qur'ani? Na je, huu sio uhakika kwenye Biblia ambao unaongelewa vitu ambavyo tunavijua hata sisi hata bila kusoma Qur'ani wala Biblia tunajua chuma kinatoka ardhini. Lakini Qur'ani inapokuja kutuambia inatoka juu, nataka ufafanuzi kidogo. Je, nyinyi hili hamuoni kama ni shaka ndani ya Qur'ani?
Vizuri kabisa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Swali hili ni zuri sana, na katika mada zetu zilizotangulia kuna vitu tuliahidi ahidi na ni watazamaji katika comment ndio ambao walisema hili jambo pia lizungumzwe, lakini bahati nzuri kwamba umeenda ndani zaidi, kwamba umetoa aya ndani ya Biblia katika Ayubu sura 28 aya ya 2 ambayo inaonyesha kwamba chuma kinafukuliwa katika ardhi. Na sasa mimi na hebu kwanza nizungumzie kisayansi kwanza kabla ya kuingia katika hiyo aya. Ukisoma science nasema iron is not natural to the earth. It did not form on the earth but came down to the earth from the outer space. This may sound strange, but it is true. Scientists found that billions of years ago, the earth was struck by meteorites. These meteorites were carrying iron from distant star which had exploded. The Quran says as follows. Anasema science inazungumza kwamba chuma hakina asili katika ardhi. Yani iron is not natural to the earth. It did not form, it did not form on the earth but came down to the earth from outer space. Kwamba haikutengenezwa chuma katika ardhi, yani hakikuundwa katika ardhi, lakini chuma kimeshuka chini kutoka katika sehemu ya juu, yani kimetoka juu, outer space. This may sound strange but it is true. Kwamba hii inaweza ikaonyesha yani kitu kigeni fulani hivi, lakini hii ndio sahihi, yani ni ukweli. Scientists have found that billions of years ago the earth was struck by meteorite. Kwamba wanasayansi wamegundua kwamba mabilioni ya miaka iliyopita kwamba ardhi ilipigwa na nyota ambao hii nyota ambao inaitwa meteorites, yani ni nyota fulani ambayo ilipiga. Baada ya kuipiga katika ardhi, ikawa hii nyota were carrying these meteorites Were carrying iron from distant star which had exploded, kwamba hii nyota ilikuwa imebeba chuma ambao baada ya kuanguka chini ikapasuka, ndio chuma kikaenea katika ardhi. Na ndio maana Qur'ani ikasema we sent down iron with its great inherent strength and its many benefits for humankind, kwamba wa anzalna alhadida, yani Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, kwamba tukakiteremsha chuma chenye nguvu nyingi na manufaa kwa watu. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza asili ya chuma kwamba chuma kimetoka mbinguni. Kwa hiyo hata sayansi inakubali kwamba chuma asili yake kimetoka mbinguni, yani kimetoka juu, outer space, kwa sababu ile nyota ilivyokuja kupiga katika ardhi ikalipuka, ndio chuma kikasambaa katika ardhi. Na ndio maana chuma sio ardhi yote kwamba unaikuta chuma, ni baadhi ya maeneo, kwa sababu sehemu ambazo zile nyota zilishuka. Sio kwamba ukichimba chini tu hapo utakuta chuma, ni baadhi ya maeneo. Ndio maana hata Tanzania kuna sehemu inaitwa Mchuchuma kule. Kule ndio chuma kipo, maana yake ile nyota yani zimekuja kuangukia eneo lile. Sio ardhini tu ukichimba utakuta chuma. Hata hapo ukichimba chini ukuti chuma. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza kiusahihi, kwa sababu ndio maana wakasema this may sound strange but it is true, kwamba hii inaweza ikaonyesha pia ni ajabu, yani kitu kigeni, lakini ndio ukweli. Kwa hiyo sayansi inakubali hivyo. God used the word sent down for iron. It is clear from the verse that iron is not earthly material but was sent down for the benefit of humankind. Kwa hiyo Qur'an imeeleza kwamba chuma, imetumia neno sent wa anzalna, kwamba hapo ina maana ni chuma kimetoka huko kwenda sehemu kuja chini. Kwa hiyo Qur'ani ikaonyesha kwamba chuma kimetumwa, kimeletwa kwa ajili ya manufaa ya wanadamu. Na ndio maana leo tuna magari, tuna vitu mbalimbali vinavyotokanana na chuma. Kwa hiyo ni sababu ya msingi Mwenyezi Mungu kuleta kwa ajili ya matumizi ya binadamu na manufaa. The fact that iron came down to earth from outer space is something which could not be known by primitive science of the 7th century. Subhanallah. Kwamba kiukweli ni kwamba chuma kimetoka angani kushuka katika ardhi. Hii ni kitu ambacho hakikuweza kujulikana katika science za wakati, yani science ya zamani. Watu walikuwa hapo hawawezi kujua. Na nitathibitisha na kwa nini Qur'ani imeitaja chuma katika sura ya 57. Sura ya 57 ni center ya Qur'an, kwa sababu Qur'ani ina sura 114. Kwa hiyo pia kuna science ya mahesabu ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia. Kwa hiyo ukiigawa 114, ukigawa center yake ni 57. Na tutaangalia kwa mujibu wa science chuma kipo katika tabaka la ngapi? Kwa sababu katika ardhi kuna matabaka 7. Na pia katika mbingu yapo matabaka 7. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya pia chuma kipo katikati, kipo yani katika sura ambayo iko center ndio imetajwa chuma. Na tutaangalia atomic number ya chuma ni ngapi. Hebu tuiangalie kwanza science inatuambiaje. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, ukiitazama Qur'an sura hii ya 57 aya ya 25 ndio aya ambayo imeitaja chuma. Na japo zipo aya nyingi nyingine ambazo zimetaja chuma, lakini hii ni sura maalum inaitwa Suratul Hadid, yani sura ya chuma.
Okay.
Sasa tutaangalia na atomic number. Hapa tutaenda kisayansi zaidi. Alafu baadaye tutagundua, nitazichambua aya mbili, aya ya Biblia na aya ya Qur'an. Zinapingana?
Sawa.
Tutaangalia kuna kupingana hapo. Sasa twende aya ya 4 ya Qur'an, ya hii sura hii ya 57 aya ya 4. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 4, Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lam ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'lamuna basir. Angalia aya hii, anasema ndiye Mwenyezi Mungu, yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akakaa vyema akatawalia juu ya kiti Cha enzi, anayajua yanayoingia. Angalia, Qur'ani ilianza kutoa tafsiri katika aya ya 4 kabla ya aya 25 kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yanayoingia katika ardhi. Kwa hiyo Qur'ani ilianza kutoa majibu kuanzia aya ya 4 kwamba Mwenyezi Mungu kuna vitu huwa anavijua vinavyoshuka katika ardhi na yanayotoka humo na vinavyotoka ardhini kwenda sehemu nyingine, na yanayoteremka kutoka mbinguni na vinavyoteremka kutoka mbinguni kuja ardhini, na yanayopanda humo na vile vinavyopanda kwenda mbinguni. Naye yu pamoja nanyi popote mlipo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona mnayoyatenda. Kwa hiyo aya ya 4 ilianza kutoa majibu kabla ya kuja aya ya 25 kwamba Mwenyezi Mungu naye anajua yanayoteremka ardhini na yanayopanda kwenda mbinguni. Kwa hiyo Qur'ani ilianza kutoa mfumo kwamba vipo baadhi ya vitu ambavyo vinatoka mbinguni kuja duniani. Sasa tulipoenda aya ya 25 ndipo tukagundua sasa aya ile ambayo chuma Mwenyezi Mungu amekitaja. Kwa hiyo ndio maana anasema the iron and the fourth verse from this same chapter which named iron. Yaani katika sura hii hii ambayo ni sura ambayo jina lake ni chuma, inaitwa chuma. Anasema the iron confirms the literal interpretation of the iron being physical sent down. Kwamba aya ya 4 tu ndio inaonyesha, inathibitisha ukweli kwamba chuma kimetumwa ardhini, kwa sababu aya imeanza kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anajua yanayoteremka kwenda ardhini na yanayopanda kwenda mbinguni. Allah says he knows what enters in the earth and what comes out from it and what comes down from the sky and that what ascends therein. Kwa Mwenyezi Mungu ndo anajua yanayoteremka na yanayopanda kwenda mbinguni. Not only does the Quran state the fact that iron was sent down, but remarkably the iron chapter is in the center of the Quran. Kwa hiyo pamoja na kwamba Qur'an imeeleza kuhusu swala la chuma, lakini ukweli unaonyesha kwamba Qur'ani yenyewe imeeleza kwamba chuma imetaja chuma katika sura ambayo ni center ya Qur'an. At the chapter should chapter anasema the chapter shows that, ni sura 57 inaonyesha kwamba sura 57 ina aya 114, just like the iron core, yani ile iron core is in the center of the earth, kwamba pia hata ile iron core, yani ile tabaka la chuma lipo center katika ardhi. Iron is the main element of the core of the earth, kwamba hii ndiyo source ya chuma kwanza yenyewe asili yake inapatikana pia katika tabaka la katikati. The earth has magnetic field. At best difficult if there was little iron it has many effects, kwamba hata katika hii tabaka hili ambalo lipo chuma, kwa hiyo chuma pia kinahitaji wastani wake uwepo, kwamba kikiwa kichache kina madhara pia. One is to keep cosmic rays and the solar wind, kwamba kazi yake kwanza ni kuilinda ile solar wind ambayo inapatikana katika ardhi. Kuna ile cosmic rays and the solar wind from hitting the earth, destroying life, destroying life, kwamba yani ile solar wind inapopiga katika ardhi, kama chuma kitakuwa ni kichache, basi kuna madhara ambayo yanapatikana kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakuwa vimekosekana ama vimepungua. The benefit we exist because of prophet, anasema we exist because of properties of the iron and physical law. Kwa hiyo kwamba tunaishi hapa, nitaruka kidogo kisayansi hapa, kuna vitu nataka vilete hapa. Sasa ukija katika Qur'an, kwa nini Qur'ani imeitaja chuma kwamba kinashuka? Nimejaribu kueleza sababu kwamba chuma asili yake sio katika ardhi, lakini tunaonyesha kwamba chuma kimetajwa katika sura ya 57, lakini neno chuma lenyewe ni hadid. Sasa hapa nataka tuiangalie ile atomic number ya chuma, ambayo atomic number ya chuma kisayansi namba 26, si ndio? Namba 26 tunaipataje katika Qur'an? Katika hii sura tumesoma atomic number ambayo nataka kuieleza hapa. Angalia, nitaenda kwa mfumo wa namba. Sura tuliyosoma ni sura ya 57, aya iliyotaja chuma ni aya 25. Sasa ukijumlisha kuanzia bismillahi mpaka aya 25 Zitakuwa ni aya 26. Kwa hiyo atomic number inapatikana namba 26 kwa sababu ukianzia bismillah mpaka aya 25 ukijumlisha hapa ni 26, ndio maana tukapata atomic number 26. Lakini kwa nini ukianza na alifu na lam katika Kiarabu kidogo, nitakuacha hapo kidogo. Neno hadid ina maana ya chuma. Lakini ukilianza na alifu na lam alhadid, kwa kuna vitu vimeongezeka. Kwa mfano, ukisema neno hadid thamani yake ni, tuisome hapo. Mfano herufi he ina thamani ya 8. Nataka nawe uone hapo. Herufi dali ina thamani ya 4. Herufi ye ina thamani ya 10. Herufi dali tena ina thamani ya 4. Sasa 8 jumlisha 4 12, sawa? Jumlisha 10 jumlisha 4.
22, 26.
Kwa hiyo neno hadidi lenyewe linakuja kwa hesabu ya atomic number namba 26. Kwa hiyo ukilianza na alifu na lam, yani alhadid, kwa hiyo alifu ni 1, lamu ni namba 30. Ukijumlisha hii jumla ni 31 hapa. 31 jumlisha 26 unapokuwa ngapi?
57.
57. Hii ndio Qur'an. Kwa hiyo ukianza na alifu, ukisema Suratul Hadid yenyewe imebeba thamani ya 57, maana yake ndio nusu senta ya Qur'an katika aya 114. Kwa hiyo hapa ndio unagundua kwamba Qur'an imeeleza kitaalamu zaidi. Sasa kitu ambacho leo nataka ukijue, tumeziangalia hizo abjadko ambao thamani ya namba tumeikuta kwamba ukisema neno hadid ina maana ya 26. Lakini ukisema al-hadid ina maana ya 27. Sasa mimi nataka leo tuangalie wanasayansi wanasemaje kuhusu hilo, ili tuione aya ambayo umeileta mtangazaji, aya umeileta inayozungumza katika Biblia. Nataka tuichambue sasa hapo. Anasema 26 is the iron atomic number. Sasa tunaiona hiyo namba ambayo pia anasema namba 26 it is number of protons. Kisayansi ndio wanasema hivyo. When we count the Basmala opening verse considered by many scholars to be a number, anasema kwa mujibu wa wanachuoni kwamba hapa ukihesabu kuanzia mwanzo wa sura, yani the opening ile Bismillahir Rahmanir Rahim basmala, ukijumlisha pamoja na namba ya idadi ya zile aya unapata ni 26. Lakini cha ajabu kilichopo katika aya ya 25 ambao ukijumlisha na bismillah inakuwa ni 26. Sasa hapo tunataka tuangalie kwa mujibu wa aya ya Biblia kwamba chuma kinachimbwa katika ardhi na shaba hutolewa katika mawe.
Ndio.
Sasa hapa nataka nionyeshe wazi kitaalamu, je, hapo aya zimepingana?
Okay. Na tukiangalia hapa ni kwamba Biblia ilianza, Qur'ani ikaja baadaye.
Qur'ani imefuatia.
Hii 28:2 nasema chuma hufukuliwa katika ardhi na shaba huyeyushwa katika mawe.
Sawa. Sasa hapa mimi nataka nitoe mfano na wewe utauthibitisha mwenyewe.
Sawa.
Kwa mfano leo nataka watazamaji wawe makini katika haya ninayoyafundisha, kwa sababu ukija juu juu huwezi kunielewa, lakini ukitulia utanielewa vizuri na utaona hili swali nimelijibu kwa utaalamu wa hali ya juu. Kwa mfano leo tukichimba hapo tukafukia labda kitu, labda ni fanya kaburi, nataka nichukulie kaburi watu wamepata uzoefu kwenye ile ambayo nitaitumia mfano huo. Ukikuta mtu kazikwa, afu kesho ukikuta maiti yake iko nje, kitendo hiki kinasema maiti imefanyaje?
Imekuja juu, maana yake imepanda.
Ni mtu ndio kafanya hivyo. Kwa hiyo tutakuta amefukuliwa, sawa?
Mtu kafukuliwa. Ndio.
Kwa hiyo neno kufukuliwa inatokana na kitu kilichofukiwa, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa umemzika mtu, maana yake ni mtu amefukiwa.
Ndio.
Ukimkuta ametolewa nje, maana yake amefukuliwa.
Ndio.
Nataka uelewe Kiswahili hiki kina maana gani.
Naelewa.
Kwa hiyo ukisema chuma kinafukuliwa, maana yake asili yake hakikuwepo, kimefukiwa.
Okay.
Umeona kwanza Kiswahili hicho nataka kieleweke vizuri.
Ndio.
Nataka watu wajue kwamba hapa kitaalamu aya hazipingani.
Okay.
Kwa hiyo ukisema chuma kinafukuliwa katika ardhi, maana yake kilifukiwa. Kinachofukuliwa ni kile kilichofukiwa. Yaani kinachofukuliwa huwa kunatanguliwa kufukiwa ndio kunakuja kufukuliwa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hata Biblia inakubali chuma hakina asili kwenye ardhi.
Okay.
Ndio maana ikaja neno kufukuliwa.
Okay.
Kwa kilifukiwa. Kilifukiwa wapi? Qur'ani ndio ikaja kwa usahihi sasa kueleza asili yake kwamba kilitoka angani kikashuka katika ardhi. Baada ya kushuka katika ardhi ndio kikajifukia. Sasa wewe unaenda kukifukua kwa sababu sio asili yake, ndio kule Mchuchuma kule. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sio ardhi yote kwamba utapata chuma, kwa sababu Qur'ani imeeleza kwamba wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidu wa manafi'u linnas, kwamba tukakiteremsha chuma chenye nguvu nyingi na manufaa kwa watu. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha ukweli. Kwa hiyo hapa haipingani na Biblia, ila Biblia haikuanza asili. Biblia imeeleza baada ya kufukiwa, lakini kilitokea wapi Biblia ndio haikusema. Kwa hiyo Qur'ani imeenda sambamba na hii aya ya Biblia inathibitisha kwamba chuma kinafukuliwa kwa sababu kilifukiwa. Sawa?
Ngoja hapo kidogo, unaweza ukawa unanipata lakini vile vile unaniacha kwamba chuma kimetoka juu.
Naam.
Je, sio kwamba hata basi udongo nao umetoka juu, dhahabu zimetoka juu, kila kitu kimetoka juu alafu ndio kikaja huko ardhini? Hatuwezi tukasema hivyo kwamba kila kitu basi kama ni hivyo basi kila kitu kimetoka juu.
Kwa mujibu wa aya hapa.
Ndio.
Kwa mujibu wa hii aya kimezungumziwa chuma tu. Kwa hiyo kitu chochote chenye asili ya chuma asili yake kimetoka juu. Lakini chuma kilichokusudiwa ambacho chenye nguvu, yani chuma kizito.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni chuma kilichokusudiwa hapa. Kwa hiyo na ndio maana hata hiyo aya ukiendelea inasema shaba huyeyushwa katika mawe.
Ndio.
Mawe yako ardhini.
Ndio.
Lakini chuma kinatoka juu. Sasa kisayansi iko hivi. Wanasema ukisoma katika science wanasema ukiangalia mfano tuna yale matabaka saba yale.
Ndio.
Miongoni mwa matabaka saba chuma kipo ardhini baada ya wanasayansi kufanya utafiti kipo kilomita 510, 5100.
Okay.
Kilomita 5100. Angalia hii kilomita 5100 wameipata wanasayansi. Alafu je, kwenye Qur'ani tunaipataje?
Okay.
Kwa hiyo anasema, and the verse from the Quran beginning to the only word in this chapter Al-Hadid equal to 5,000 5,000 and 5 and 100.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba katika chuma hiki, yani katika hii sura Al-Hadid, hii aya iliyopatikana, hii aya ambayo tumeisoma anzalna al-hadida, ni aya ya 5100. 501, 5100. Kwa hiyo ni aya 5100 ambao wanatuambia hapa hii 5100 ndio idadi ya aya kuanzia mwanzo mpaka aya iliyotaja chuma. Lakini cha ajabu kwamba katika ardhi pia tabaka la chuma lipo kilomita 5100.
Okay.
Hapa ndio tunamtukuza Mwenyezi Mungu subhanallah, kwamba Mwenyezi Mungu ametukuka. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu umbali wa chuma, ile meteorites ama Nova Star, ile nyota ambayo imelipuka exploded, ile nyota baada ya kupiga ardhi ilizama umbali wa kilomita 5100.
Ndio.
Lakini cha ajabu pia aya hii iliyotaja chuma, ukianzia mwanzo wa Sura Al-Fatiha mpaka unaikuta hii aya, hii ni aya 5100. Kwa hiyo kilomita zilizotajwa ndio idadi ya aya iliyotaja chuma kuanzia mwanzo mpaka aya hii ambayo imetaja chuma.
Hivi ni kweli chuma kipo mbali kiasi hicho, kiasi cha 5,000, na hapo Mchuchuma wanakichimba kirahisi tu?
Ndio, kiko mbali. Naam. Yaani chuma asili yake
Ndio.
kimetoka katika, kwa sababu chuma si kimepiga kushuka chini, kimetua mpaka tabaka la katikati.
Ndio.
Kwa hiyo kipo mpaka chini. Kwa hiyo kimeanzia kilivyopiga, yani chuma ukichimba mpaka kilomita 5100 unakikuta.
Okay.
Lakini sio sehemu zote. Kwa hiyo ina maana hapo Mchuchuma ukienda ukichuma, kadri unavyochimba unakipata chuma.
Okay.
Kwa hiyo una uwezo wa kupata chuma. Kisayansi wanasema chuma kimeenda mpaka kilomita 5100 kwa sababu katika tabaka ile la katikati, katika matabaka saba, na chuma pia kiko center.
Sawa sawa.
Ehe, kipo katikati. Kwa hiyo ndio wanasema hilo ni inakuwa ambao chuma kiko katikati kabisa huko kilomita 5100. Kwa hiyo tukiitazama Qur'ani imeeleza kifasaha zaidi, kwa sababu asili ya chuma sio katika ardhi, asili ya chuma kimetoka angani. Ndio maana akasema this may sound strange but it is true, Kwamba hii inaweza kuonekana ni jambo la ajabu, lakini ndio usahihi wa kweli. Kwa hiyo chuma asili yake hakikutoka ardhini, ila asili yake kimetoka juu kikashuka katika ardhi. Kwa hiyo aya ya Biblia Ayubu 28:2 haipingani na Qur'an, kwa sababu inasema chuma kinafukuliwa na kinachofukuliwa ni kile kilichofukiwa. Kwa hiyo hazipingani, isipokuwa Qur'ani imeeleza asili ya chuma. Kama leo ukienda kununua magodoro pale Kariakoo,
Ndio.
wewe utasema godoro nimepata Kariakoo, lakini ukifika Kariakoo ukisema nataka godoro, nakwambia subiri kwanza. Wanaenda Chang'ombe, store iko Chang'ombe.
Okay.
Ndio kama hivi mfano. Kwa hiyo Qur'ani imetoa asili yake. Sawa sawa kama vile ukiona magodoro kiwanda kiko Chang'ombe, godown iko kwa Chang'ombe, unaambia subiri, inaagizwa piga simu kwa bwana tuletee magodoro matatu hapa kuna wateja, yanaletwa. Kwa hiyo Biblia imetajia kuanzia pale dukani, lakini Qur'ani imeanzia mbali kinakotoka.
Sawa sawa.
Ndio mfano huo.
Sawa, tumeongea hayo na nafikiri watazamaji wetu watakuwa wamepata kitu cha kujifunza. Labda kama na maneno ya kumalizia nikupe nafasi.
Anachotaka kumalizia ni kwamba kwanza tunapozungumzia Qur'ani ndio kitabu ambacho kina miujiza mingi zaidi kuliko kitabu chochote duniani.
Okay.
Kwa sababu Mtume swalla salama ameahidi, anasema there was no prophet among the prophet but was given miracle because of its people had security or had belief. But what I have been given is the divine revelation which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection. Mtume anasema swalla salama kwamba hakuna nabii katika manabii waliotangulia isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwapa miujiza. Kwa miujiza hiyo ili wale wafuasi waamini kwamba hiki kinachofanyika, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anasema kitu ambacho mimi nimepewa pekee ni Qur'ani. Qur'ani ambayo ni muujiza. Na mimi ninaamini siku ya kiyama nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yoyote katika mitume waliotangulia. Kwa hiyo leo tunapozungumzia miujiza, muujiza mkubwa ni Qur'ani, na kwa sababu tumeahidi kwa aya mbalimbali tutakuja kueleza muujiza na tutaona mfumo mzima wa Qur'ani umekaa kimiujiza tu, kwa sababu si maneno ya kawaida. Leo unaweza ukatengeneza kitabu. Unaweza ukatengeneza kitabu kikaeleza kiufasaha, hata kitabu kile cha simu, namba za simu kiko fasaha, lakini sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa ufasaha unaokusudiwa ndani ya Qur'ani ni kwamba aya zimepangwa kimiujiza. Lakini miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza zaidi, tutakuja kueleza kwanza jina lenyewe Al-Qur'ani ni jina la muujiza. Leo nikimuuliza Mkristo kwamba aya gani Biblia ni kitabu cha Mungu, mnaweza tukakesha hapo. Wataungaunga maandiko, lakini neno Biblia kitabu cha Mungu ndani ya aya hakuna. Lakini Qur'ani, neno Qur'ani ndani ya Qur'ani unalikuta. Kwa hiyo tutakuja mada itakao kuja pia tutaeleza muujiza wa jina la kitabu lenyewe kabla ya kuingia ndani ya Qur'an. Tutaona maajabu mengi sana ambao hakuna mtu hata mmoja anaweza akaiga kitabu mfano wa Qur'an. Huu ndio ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Okay. Sawa, labda la kumalizia.
Kwa kumalizia ni kwamba kama nilivyosema, japo kuna watu tukiwa tunaomba vifaa kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu wanatia fitina, akiwemo yule Kakoso, anajiita brother Kakoso, ametia hasadi. Leo tumeona hasadi mpaka wapo, mpaka mashehe wanauliwa kwa hasadi tu. Sasa tunaomba vitu kama hivi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi sisi tunashindwa kuyafanya kulingana na kukosa vifaa. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza, bado nahitaji vile vifaa. Niliainisha, nahitaji betri, nahitaji kadi ya simu. Kuna kamera ndogo ambayo naitumia na nishaionyesha. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kununua hizo betri, anunue betri ile ni Nikon 5100. Nikon 5100, yani imefanana sana na tabaka lile la chuma, umbali wa kilomita 5100. Nao ni namba ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mwenye uwezo anunue betri moja au mbili na kadi ya GB 64 au 128, tufanyie kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna Waislamu wanatia fitina, lakini nasema hao ni wanafiki tu, kwa sababu yeye mwenyewe hatoi afu anatia fitina. Kwani mimi nawaambia betri hiyo mimi naenda kula? Mimi naomba vifaa kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu wanaenda wanaibeza kazi yetu na hawaoni thamani wa kazi hii, lakini kazi hii ina faida kubwa. Baada ya kusema haya, namba yangu ni 0714 849463, 0714 8464 849463. Inshallah, baada ya kusema haya tutakutana katika mada nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.